Oh my God, the true gospel.
Spreading the word to the world.
This is the True Gospel TV.
Mungu anakutumia sana mtumishi.
Ndio.
Je, siri ya upako huu ni nini? Ni jinsi gani ulivyojitayarisha mpaka ukakuja ukahisi kabisa Mungu anakutumia na mpaka ukaanza kuhudumu kwa level ile? Kwa sababu hii si level ya kawaida. Kwa umri ulionao na jinsi Mungu anakutumia, unajua inashangaza na inatupatia kiu watu kama sisi na wengine kabisa kutaka kujiposition vile wewe ulikaa na Mungu mpaka kwa kuja kufikia hapo. Kuna wengine vile wanatamani pia kujifunza kutoka kwako.
Asante.
Jinsi unapanga maombi, jinsi yani unamtafuta Mungu kwa njia gani?
Asante. Kweli kabisa ni swali nzuri, kwa maana ili uweze kutumikia ama uwe balozi wa nchi fulani, lazima mawasiliano yako na hiyo nchi yawe mazuri. Sasa mimi maombi yangu huwa ni mara, naomba sana. Nilikuwa naomba siku, nilianza na siku 3 na ikawa ya kufunga bila kula mlimani, na saa ingine naenda siku 4 narudi moja, lakini sasa haishii tu pale mlimani.
Maombi ya kufunga na kuomba.
Nilikuwa na kitu kama ndani yangu kinanifanya niombe kila saa. Ninaomba hata nikitembea. Ninaomba watu walianza kuona kama narukwa na kichwa fulani. Kwa maana nilikuwa naomba na naongea mwenyewe kabisa, naongea mwenyewe, natembea. Watu wanauliza, mbona huyu mtu anaongea? Ikaja ikawa ni pigo pia kwa wazazi wangu. Kwa maana nilizidisha kulala kanisani, kulala milimani. Siku moja mamangu akaniuliza, kwani wewe umeokoka kutuliko? Kwa maana lazima uwe na kiasi. Mimi nakumbuka kuna kipindi nilikuwa baba yangu ananiona analia machozi. Kumbuka baba yangu hajaokoka. Lakini siku moja alitoka mlimani, nimekaa siku 14. Siku 14 baba nilikuwa naisha, nilikuwa nakufa. Kwa maana
Tuseme yani kuna kiwango unafika watu hawakuelewi.
hawakweli. Lakini maombi ilikuwa mara kwa mara. Yeah, kujinyima, kutumikisha mwili ili Mungu aweze roho ipate. Yeah.
So unaniambia kwamba lazima mwili ufe.
Ndio.
Mwili ufe ndio uweze.
Yeah.
Je, unaweza semaje kwa kijana ambaye anapitia changamoto sana? Kwa sababu unaona kwa mfano kama sasa hivi vijana wengi sana hasa makanisani, wengi wanataka kumtumikia Mungu, lakini kuna ule ujana, na si ujana peke yake, hata watu wazima. Kuna challenges, bado kuna mwili unamsumbua. Ni sawa mtu anataka kumtumikia Mungu, lakini kuna wakati kuna hivyo vita kati ya mwili na roho. Je, wewe ulivishindaje mpaka ikafika mahali mpaka ukatengwa? Paulo anasema pale ya kwamba si yeye bali amekufa kabisa, yani mwili kabisa amekufa, yule anaishi ni roho. Je, ilifikaje? Ni nini ilikusaidia haswa? Kwa sababu unajua vita vya mwili na roho sio rahisi.
Ni kweli.
Yeah.
Niseme tu mtumishi ni mwanadamu na ako na mwili. Kilichonisaidia sana ni maandiko. Nilikuwa tu sio muombaji. Nilipenda kusoma maandiko sana. Na ukisoma katika waraka wa kwanza kitabu cha Wakorintho mlango wa 5, Paulo anasema ya kwamba ili uweze kushinda mwili lazima ujitenge na watu fulani, ujitenge na vitu fulani. Kule kufunga ni kujitenga. Mwili una hisia, mwili una hisia, mwili unatamani pia uwe kama watu wengine, lakini kuna neno lilinisaidia sana. Katika Yohana mlango wa 4 mstari wa 23, neno hilo linasema ya kwamba Mungu ni roho. Nilipokuwa namtafuta Mungu ni nani, Mungu anaweza kuwa ni mtu aina gani? Kwa maana nilisikia wahubiri wengi wakihubiri kuhusu Mungu, nikajua Mungu ni roho na anaweza kuwa popote pale, na wale wanaopaswa kumwabudu, wanaomwabudu wanapaswa kumwabudu katika roho na kweli.
Naona kweli.
Kwa hiyo ukweli unajitenga na unakuwa mkweli, ya unaweka agano na unakuwa mkweli kwa agano ya kwamba mimi sitatenda dhambi hii, na unakuwa mkweli. Ya unafanya uamuzi. Kuna watu wanafunga hata siku moja anafungua, unakuta hilo sio ukweli. Yeah. Lakini ukitaka kumtumikia Mungu unakuwa mkweli kwa agano, kwa maana Mungu ni wa agano.
Kwa sababu maandiko pia yanasema yote, Yesu kuna mahali anasema ukitaka kunifuata ujitwike msalaba wako wewe mwenyewe.
Ndio, ni kati ya hizo ya unajitwika msalaba.
Ni kati ya hiyo kwa hiyo.
Alafu pia kilichonisaidia, nilitafuta udhaifu wangu ni nini. Sasa nikawa naiombea sana.
Yeah. Kama kuna mtu unaweza kuta udhaifu wake ni udhaifu labda ulevi. Unakuta katika kizazi chako, nilitafuta kizazi chetu, familia, udhaifu wa familia ni upi? Sasa hata kama ilikuwa haijanigonga, mimi nilianza kuishughulikia. Sasa unajua kitu unachokiombea kikuepuke, huwezi.
Kuna vitu viwili hapo nimejifunza kutoka kwako. Ya kwamba kitu cha kwanza neno. Alafu na wewe mwenyewe kuwe mkweli na kujikana. Maandiko yanasema pia yanaongelea kujikana sana.
Ndio.
Kujikana ni kati ya hatua ambazo mtu lazima achukue kivyote, mtumishi yote.
Mwanzo kabisa wa kila mtumishi huwa ni kujikana. Hakuna asiyependa maisha marahisi. Hakuna anayependa kujikondesha. Kwa hiyo utumishi ni kujikana. Ya kuwa tofauti, kufanya vitu ambavyo wengine hawavipendi kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Sio rahisi mtu kutoka tu kwenda sokoni kuongea Yesu anakuja, Yesu yuko, watu hawajaimuona. Watu sasa wa kizazi hiki kwanza chetu walinikimbia vijana wote, kwa maana waliniona nimepotoka.
Hawataki kuhusishwa.
Waliona nimepotoka. Unatuambia Yesu sio muona. Kukataa nasa na wasichana, kukataa vitu kama zile. Kwa hiyo kujikana ni moja ya chanzo, nguzo.
Nguzo.
Yeah.
Hizo ni kati ya nguzo muhimu kabisa kwa maisha ya mtumishi.
Ndio.
Kati ya changamoto sana kwa Mkristo wa kawaida, kwa sababu unajua hawa tunaongea nao sana sana ni watu ambao wanataka kujifunza kutoka kwa watumishi. Naomba tuongee about tumejifunza kuhusu the secret of anointing.
Ndio.
What? Prayers, kujitenga na kujinyima.
Ndio.
Kujinyima. Hivyo ni kati ya, na uwe mtu wa maombi sana, si ndio?
Ndio.
Hivyo ni kati ya vitu ambavyo vinaleta na inakuja kwa majira yake, sio? Sasa challenge iko katika ku maintain wokovu na anointing.
Ndio.
Je, siri ya ku maintain ile anointing ni nini?
Siri ya kwanza,
Kwa maisha yako tu ya kawaida.
number 1, siri ya kulinda upako tunaipata katika neno la Mungu. Wakati maandiko yanatuambia katika Yohana mlango wa 15 ya kwamba pasipo yeye hatuwezi kufanya lolote. Pasipo Mungu hatuwezi fanya lolote. Mlango wa 14 anasema ya kwamba unamkuta Yesu anamsifu Mungu wake sana. Yeah. Anamsifu Mungu kuliko upako wa alio nao. Kila anachofanya utukufu unamrudia Mungu. Siri namba 1 ni wewe kuchukua, ni wewe unayefanya. Ya kwanza usijitwalie utukufu. Ya pili, umeniuliza kuhusu siri hiyo. Ya pili ni umaintain uhai. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Kukataa kufa. Jaribu za mtumishi sio za mshirika.
Kweli.
Jaribu anapitia mtumishi ni zaidi ya mtu wa kawaida. Kwa hiyo mtumishi ili aweze kuendelea kuwa na upako anahakikishaga taa yake iko imewaka, inang'aa. Na ni kujikinga na dhambi, kujikinga na uvivu pia wa kiroho, kujikinga na kiburi cha kuinuka. Hata Mungu akutumia aje, usiwahi jitwalia utukufu.
Kwa sababu Mungu, God does not share his glory.
Ana yeah. Yes. Na ana vyombo vingi vya kutumia. Kwa nini akakuchagua yeye kwanza ujiulize. Kingine ni kwamba lazima utambue pia kuna watu waliokuzidi. Kuna watu waliokuzidi kiroho. Lazima ujifunze kwao. Ujifunze kutoka kwa baba zako wa kiroho, na hiyo inasaidia mtumishi kumaintain ile anointing. Lazima uwe na cover, uwe kuna mtu anakuombea. Yeah. Kingine nitakupatia zingine tatu. Kingine ni kwamba wewe sasa ni mtumishi, lakini ujue ni kiongozi wa nafsi zilizo hai. Sasa zile nafsi, hata kama una upako gani, unahitaji undugu nao. Yeah. Kwa hiyo ukiwa mtumishi usijitenge sababu unakomboa watu, unafufua watu. Lazima pia uwapende, uwe mzazi. Wewe ni mzazi wao. Sasa kitakachosaidia huduma yako kukua ni ule uzazi. Yeah. Na ukikaa na wao, uzazi utakusababishia nini? Uanze kuchipusha kile kiko ndani ya watu. Ndio hiyo huduma itaenda mbali. Lakini ikiwa wewe ndio kila kitu, unajua kuna watumishi unakuta una transfer.
Ni kama ile kutransfer. Ama ni kama ni ile kuspot. Ukisha spot mtu, kwa sababu najua Watumishi wa Mungu wako na uwezo wa kuspot huyu ni evangelist, huyu ni prophet na huyu.
Ndio.
Sasa kuanzia hapo kuanza kupanda zile mbegu.
Ndio. Sasa huwezi spot kama hauko karibu nao. Maandiko anasema Yesu aliwaita wanafunzi, akawakuta wamechoka, wamekosa. Sasa wamefanya kazi usiku kucha kina Simeoni. Maandiko anasema akawaita na akamwambia nifuate. Alikaa nao, alikuwa na protocol nzuri sana Yesu. 12, 72, wengine 100 walikutikana na Roho Mtakatifu wakiwa 120. Sasa ile 120 unakuta alikuwa na mpangilio, kuna wakarimu, kuna watatu, kuna 12.
Aha.
Hao unawapatia. Hao watatu naona hawa ni special. Wako na kitu cha kunisaidia. Huwezi fanya kazi ya Mungu peke yako.
Kwa hivyo sasa hii ni ya watumishi wa Mungu, ya kwamba wakati Mungu amekupatia hiyo neema, nawe lazima ukuwe umejiweka karibu na watu na watoto wako wa kiroho, si ndio?
Ndio.
Ili kuweza kuifanikisha ile kazi ikuwe rahisi.
Ndio. Kwa nini unawaweka karibu? Kwa sababu ili waweze kujua unaelekea wapi. Ni nini uko nacho. Maono yako yasipoingia ndani ya watu na mwe line moja, hiyo huduma iende mbali.
Inakuwa ngumu.
Baadaye kutatokea vita vingi. Lazima yale maono yako ndani yako yawe pia kwao. Uhakikishe mmeingia rhythm moja. Wote kama ni kumpinga shetani, wote mnampinga. Usikute wewe unampinga shetani na wengine huku wanafanya vitu vyao.
Yaani kumaanisha kwamba maandiko yanasema pale where there's unity, where there's unity God commands blessing. Aha. Nataka kwa dakika kidogo umwambie yule mtu ambaye ndio ameokoka sasa na ana tamaa ya kumtumikia Mungu, japo anapitia changamoto, japo anapitia vita, kwa sababu wokovu ni vita kivyake. Japo anapitia hiyo, nataka umpeleke, ujaribu kumfundisha kwa dakika 5 jinsi ya ku maintain wokovu wake na jinsi ya kutokata tamaa. Kama vile naamini kabisa kuna matayarisho Mungu amekupitisha mengi sana. Nataka umtie moyo yule mwenye anatuangalia.
Asante. Rafiki mtazamaji, yako mambo mengi yanaweza kukatisha tamaa katika safari ya wokovu. Sio rahisi na sio ngumu. Nikutie moyo tu nikwambia kwamba Yesu yuko ndani yako. Maandiko yanasema tunaokoka kwa maana tulichaguliwa. Na ulichaguliwa kwa Mungu. Ulichaguliwa ndio maana uko kwa Mungu. Nikushauri tu kuwa na neno sana, kuwa na ushirika na wengine kanisani, anza kujukumika, anza kujitoa. Usisikilize tu neno na kwenda nyumbani. Fanya kitu kanisani.
Asante sana mpenzi mtazamaji kwa kutupatia muda wako. Imekuwa ghafla sana, lakini ninajua kuna kitu umejifunza. Nataka nikuahidi ya kwamba mtumishi wa Mungu tutampata Mombasa na tutakuwa na kipindi kingine kizuri zaidi. Tutakuwa tunafafanua zaidi na kujifunza zaidi. Mungu akubariki popote pale ulipo. Amen.
Oh my God, the true gospel.
Spreading the word to the world. This is the True Gospel TV.